Asante. Ni matokeo ya mpira wa miguu na unajua kabisa ina matokeo matatu. Kwa hiyo ushindi au kupoteza au sare, lakini nafikiri timu zote mbili zilicheza kufa na kupona, zilijituma. Ilikuwa fainali moja ya kusisimua sana kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini kwangu mimi nasema timu bora kwa leo ndio ilipata ushindi, na hongera sana kwa Mlandege kuweza kupata ushindi kwa mara ya pili, na wanapata ushindi wakati Zanzibar tukiadhimisha miaka 60 ya Mapinduzi. Kwa hiyo nafikiri ni furaha mara mbili kwa Mlandege.
Ni mechi ambayo kabla ya mchezo ni kama watu walikuwa wanaipa nafasi kubwa sana Simba ya kupata matokeo. Nadhani kitu ambacho kimewajenga Mlandege kuona wanapaswa kufanya vizuri na kupata matokeo.
Ukitizama katika dakika 15 za mwanzo, kwa tathmini yangu nilikuwa nikitizama kama Simba wangepata bao katika dakika zile wangeweza kushinda ule mchezo, lakini Mlandege jinsi walivyokomaa, walivyoweza kudhibiti, baada ya dakika 15 tu nikajua kwamba mchezo utakuwa mgumu, na mpaka tumefika half time hakuna goli, nikajua mchezo utakuwa mgumu zaidi kipindi cha pili. Kwa hiyo nafikiri Mlandege wanastahili pongezi kusema kweli. Unasema on paper, kwenye karatasi ilikuwa inaonekana kama Simba wanakuja kushinda huu mchezo, na wangeweza kushinda. Kuna nafasi nyingi wamezikosa, lakini mchezo haukuwa wa Simba leo, na Mlandege wamestahili kabisa kuchukua ubingwa wa mara ya pili mfululizo.
Kutoka best loser mpaka best winner. Maana amepitia best loser.
Kabisa, lakini ndio raha ya soka na ndio maana tunapenda kandanda kwa sababu inakupa matokeo ambayo pengine wakati mwingine hata huyatarajii, na kama tulivyozungumza hapa, watu wengi walikuwa wanaipa nafasi Simba kushinda, lakini haijakuwa hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio inatupa sisi hamasa ya kupenda soka kwa sababu matokeo ya kushangaza au matokeo ambayo huyatarajii yanatokea, na hongera sana kwa kusema kweli kwa Mlandege.
Tuambie namna ambavyo umeshuhudia mashindano yenyewe kwa ujumla.
Amekuwa mazuri, amekuwa kusisimua, na naweza kusema kwamba ukitizama uwanja mpya kabisa huu ambao Amani Complex imekuwa ni ya kusisimua. Kumekuwa na mashindano, imekuwa ni mashindano ambayo naweza kusema kwangu mimi imefana sana. Dosari za hapa na pale bila shaka yote zinakuwepo, lakini kwangu mimi nafikiri kwa zaidi ya asilimia 90 michuano imefana sana, na hongera sana kwa serikali ya Zanzibar, hongera sana kwa Tabia Mwita, waziri wa michezo, na kusema kweli kwa Rais Mwinyi kusema kweli kuweza kutujengea uwanja mzuri kabisa ambao tutauona kwenye AFCON uking'aa duniani.
King'aa. Hapana shaka wana Simba, kwa sababu tunaona baadhi ya michezo kuchezwa kule Chamazi na kwa kama watu wana wasiwasi hivi. Kuletwa Amani hapa itakuwa sio jambo baya.
Si jambo baya, si jambo baya nafikiri kwa uwanja huu kusema kweli mimi kibinafsi naupenda kwa sababu unaona kabisa mashabiki wako karibu sana na wachezaji. Kwa mimi nafikiri kama itakuja huku itakuwa poa sana.
Miaka 60 ya Mapinduzi kwako wewe, kwa tathmini, umekuwa mwanahabari kwa muda mrefu, hapana shaka habari kama hizi umekuwa ukizifuatilia na ukizizungumza pia. Nini ambacho unakitazama kwenye miaka 60 ya Mapinduzi ya Zanzibar?
Tanzania, tazama wewe mwenyewe jinsi Zanzibar ilivyobadilika. Tazama umuhimu wa mapinduzi ni kuwa wananchi wa Zanzibar wako huru, wananchi wa Zanzibar wanajitawala wenyewe, na ukitazama jinsi Zanzibar ilivyobadilika na jinsi inavyobadilika hasa katika kipindi cha hii miaka mitatu ambayo imepita ya Rais Dr. Hussein Mwinyi, na mambo ambayo yako njiani, kusema kweli unaona kabisa kuna matumaini makubwa sana, kuna kasi sana ya kimaendeleo ambayo imepigwa kwa utawala wa Rais Mwinyi, na pongezi kusema kweli, awamu ya 8 inafanya kazi nzuri, lakini awamu zote zilizotangulia zimeweza kubadilisha Zanzibar na kuona kabisa na sera hii ya uchumi wa bluu, kusema kweli ukitizama jinsi inavyofanya kazi, kuna matumaini makubwa sana sana ya Zanzibar kufika mbali sana. Ukitizama jinsi uwekezaji ulivyofanyika. Mimi sasa hivi nafanya kazi na mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar. Ukitizama miradi ambayo imetekelezwa katika kipindi cha miaka mitatu, karibu miradi 300. Kwa hiyo yani miradi 100 kwa mwaka, ni hatua kubwa sana, na pongezi sana ziende kwa ZIPA na Bwana Sharif Ali Sharif ambaye ndio CEO wa ZIPA, na kusema kweli maono ya Rais Mwinyi ni anaona mbali sana.